Rais wa Malawi.
Lazarus Chakwera.
Rais wa Senegal.
Maxon.
Rais wa Japan.
Naruhito.
Rais wa Ghana.
Anna Akufo.
Rais wa Benin.
Patrice Talon.
Rais wa Burundi.
Evariste Ndayishimiye.
Rais wa Tonga.
Tupo 6.
Rais wa Bangladesh.
Abdul Ahmed. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa jeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi kwa bilioni za dola za Kimarekani kutoka bilioni 1.2 hadi 2.3. Rais Samia kaboresha mawasiliano, seva na mitandao inayosumbuka mara kwa mara.
Naam, bana habari, jina langu ni Toa Mohamed. Karibu sana kama mjunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Nipo katika mtaa wa Olmatejo B katika kata ya Sakina. Nimekutana na mtoto ambaye ana kipaji cha ajabu, anaweza kutaja nchi pamoja na marais wa hizo nchi pamoja na miradi aliyoifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. So nipo katika mtaa wa Olmatejo B kutaka kuongea na huyo kijana ambaye anaitwa Baraka. Ni mmoja ya kijana ambaye alishawahi kushiriki Samia Challenge mwaka 2023 na akaweza kuwa mshindi namba moja. So leo niko nyumbani kwao, tutaweza kuzungumza naye kipi ambacho kilimsukuma kuweza kufahamu vitu hivyo na aliwezaje kujua marais mbalimbali wa duniani. Na huyu ni kijana mwenyewe ambaye anaitwa Baraka na huyu ni mdogo wake ambaye anamfuatia pamoja na huyu hapa ni mdogo wake wa mwisho. Ataweza kujitambulisha majina yake na mpaka sasa hivi ana umri gani, anasoma darasa la ngapi na ilikuwaje akaweza kutaja na kufahamu baadhi ya viongozi wa duniani. Bana Baraka, mambo vipi?
Poa, shikamoni.
Marhaba. Kwa majina yako halisi unaitwa nani?
Kwa jina langu la
Jina lako kabisa unajulikana kila mahali.
Profesa Baraka.
Profesa?
Baraka.
Kwa nini Profesa Baraka?
Sababu mimi ni mtoto niliyebarikiwa na vipaji maalum. Ndio.
Nimesikia unaifahamu miradi aliyoifanya Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Ilikuwaje na ni miradi gani ambayo unaifahamu?
Ilikuwa tu ni kipaji kutoka kwa Mungu. Ndio.
Je, ni miradi gani ambayo unaifahamu unaweza kunitajia?
Sekta ya afya, kupungua kwa vifo vya wajawazito na watoto, ongezeko la vifaa tiba vya kisasa, ongezeko la hospitali zinazotoa dharura, ujenzi na uboreshaji miundombinu ya hospitali, kuimarika kwa upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya. Sekta ya uchumi, uchumi wa Tanzania umekua kutoka asilimia 4.7 hadi 5.1. Makusanyo ya kodi kwa mwezi kwa trilioni za shilingi 3.05. Mapato ya ndani kwa trilioni za shilingi bilioni 3.37. Sekta ya utalii, idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania milioni 1.8, sawa na asilimia 95. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa jeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi kwa bilioni za dola za Kimarekani kutoka bilioni 1.2 hadi 2.3. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano. Rais Samia kaboresha mawasiliano, seva na mitandao inayosumbuka mara kwa mara na kuongeza idadi ya ndege Dreamliner ya Tanzania, barabara za kisasa, viwanja vya ndege, treni mpya, treni zinazotumia umeme, barabara za treni. Asanteni sana.
Baraka, mimi umenishangaza sana. Umewezaje kufahamu vitu vyote hivi?
Ni kipaji kutoka kwa Mungu. Ndio.
Twende kwenye upande wa marais. Umewezaje kuwafahamu marais wa dunia nzima kwa kariri kwa majina yao?
Hicho chenyewe ni kipaji tu cha Mungu.
Kwa mfano sasa hivi kama ukuuliza baadhi ya marais, unaweza kunitajia baadhi ya nchi, ukanitajia rais wake?
Ndio.
Bana, natamani nimuulize baadhi ya maswali kuhusiana na nchi alafu iweze kunitajia marais. So mimi naanza. Uko tayari?
Ndio.
Rais wa China.
Xi Jinping.
Rais wa Malawi.
Lazarus Chakwera.
Rais wa Senegal.
Maxon.
Rais wa Japan.
Naruhito.
Rais wa Ghana.
Anna Akufo.
Rais wa Benin.
Patrice Talon.
Rais wa Burundi.
Evariste Ndayishimiye.
Rais wa Tonga.
Tupo 6.
Rais wa Bangladesh.
Abdul Ahmed.
Rais wa United States of America.
Donald Trump.
Rais wa United Kingdom.
Boris Johnson.
Rais wa South Africa?
Cyril Ramaphosa.
Rais wa South Korea?
Moon Jae-in.
Rais wa Zimbabwe?
Emmerson Mnangagwa.
Rais wa Zambia?
Hakainde Hichilema.
Rais wa Uganda?
Yoweri Museveni.
Rais wa Kenya?
William Ruto.
Rais wa Spain?
Pedro Sanchez.
Rais wa Tanzania?
Samia Suluhu Hassan.
Kuwafahamu marais wote wamechukua muda gani au kwa siku ngapi kuweza kukariri au kuwafahamu marais wote hao? Baraka, kwa kumalizia, kitu gani ambacho unatamani wananchi au kiongozi ambaye anakutazama aweze kukusupport?
Yaani aweze kunisapoti katika kipaji changu, na nilikuwa naomba wananchi, sasa hivi maisha yetu ni magumu, maana tunaishi katika nyumba za kodi na mnavyojua nyumba za kulipia inahitaji nayo pesa ya kulipia, na sisi kipato chetu kiko chini chini. Ndio nilikuwa naomba hata mtu ambaye anaiona hii video hawezi hata kumjengea mamangu nyumba, maana hapa sasa hivi maisha yetu ni magumu. Ndio.
Je, unafahamu namba ya mamako?
Ndio.
Unaweza kuitaja?
Ni 0685 95 11 63.
Rudia.
0685 95 11 63.
Asante sana.
Asante pia.
Bwana, jina langu naitwa Mohamed, kama nilivyokuambia nilikuwa na kijana Baraka, kijana ambaye ana upawa mkubwa. Ameweza kunitajia marais wa nchi ambazo nimeweza kumtajia na akanitajia miradi yote ambayo amefanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu katika nchi ya Tanzania. Make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, na pia ametaja namba za mamake ambapo ukiwa na chochote ambacho unaweza kuwasupport familia ya kina Baraka. Jina langu ni King Mohamed, mpaka next time I'm out, ciao.